Muhimu aina yake. Lakini wizara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nitachangia kwa adabu kweli kweli, na yote kumheshimu mama wa wizara hii, na mheshimu kwa kweli sana. Na hii ilikuwa nikasema, Mheshimiwa Spika, waziri akarudi mara mbili katika wizara yake, ujue uwezo wake ukoje na akaaminiwa vipi katika kuwatumikia wananchi. Sitaki kumsifu sana Mheshimiwa Waziri, lakini katika jembe letu la mkoa wa Kusini hili ni jembe kwa pande zote, anauzika utulivu wake, umakini wake, uwezo wake, ukarimu wake, ni necha yake. Sije nikamsifu katoa mtu kashaondoka hayuko duniani ukasema alikuwa mtu mzuri. Mheshimiwa, sipoteze dakika sana.
Mheshimiwa JAKU, naomba ustahimili kidogo, naomba nimpishe mwenyekiti alafu tuendelee. Mzuilieni wakati wake Mheshimiwa JAKU. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, kumbuka tu kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja ndani ya ukumbi huu wa baraza hili la uwakilishi, na hivi sasa basi spika wa baraza hili la uwakilishi ndio anampisha mwenyekiti kwa ajili ya kuweza
Mheshimiwa JAKU, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
kukiendesha kikao hichi cha baraza la uwakilishi, na tusikilize.
Baada ya hapo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii. Wizara hii bahati imepata watu wote wanatokea mkoa wa Kusini, na utendaji wake naibu waziri ninauelewa, ninafahamu. Kwa wizara hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kidogo itanipa mihali na uso umeumbwa na haya, lakini kipekee kama kuna mtu wa kumshukuru na vile vile katibu wa kamisheni ya ardhi ni miongoni mwa wacha Mungu ambaye mtu katulia sana, na huyu naomba nimtaje kwa jina, Musa Kombo. Tulikuwa naye barazani hapa. Ni mtu wana sheria aliyetulia. Moja atakwambia moja, hawezi kufanya mbili akaitia tumbo, wala tatu akageuza, yuko hivi kanyoka. Ndio maana wizara hii inakwenda kiasi fulani haisuisui, kiasi fulani, sio kiasi chochote. Watu watatu hawa wananipa wakati mgumu sana. Mheshimiwa, baada ya hapo nianze kwenye fungu kubwa 014 ambalo lina mafungu ya programu kuu kifungu P01. Naanza tuanze kuandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachangia wizara hii kuzuia mafungu si kwa nia mbaya. Najua mengine Mheshimiwa Waziri huyajui, inabidi tuyazungumze humu ili upate kuyajua, ili upate faida. Na mtu mzuri ni yule anayekufahamisha ukakosea akakueleza. Tumeona faida yake humu ndani si muda mrefu, ingawa jina langu ndio liko jaa kuu hilo, kila mwenye uchafu unatupa kwenye jaa langu. Nije kwenye shirika la nyumba Mheshimiwa, P01. Shirika la nyumba Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hatari kubwa. Kwanza nataka kujua kwa sheria ipi wanawekeza kwenye mahoteli. Wana sheria inaruhusu kuwekeza kwenye mahoteli? Hilo nitakuja jawabu nilipate. Kifungu gani cha sheria kinachoruhusu? Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na utaratibu wa kuhamisha watu kinguvu kwenye shirika la nyumba. Kumekuwa na utaratibu wa kuhamisha watu kinguvu. Naomba maelezo, kwa nini shirika linahamisha watu kwa nguvu, hasa viongozi waliotumikia nchi hii? Si uzuri kuwataja, kuwasimulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, guruguru tu akashakutoka kwenye shimo, shirika la nyumba anaenda kudai saa pake hapa, ala haulizi. Kuna hadithi haikutokea. Kuna mtu huenda mazikoni akalia sana, anauzwa nini? Watu wafikia analilia maiti. Asema Kumbe anasema anamdai maiti, ikabidi alipwe. Ikawa ndio mchezo wake huo huo tu, akaenda analia huku analipwa. Siku hiyo kafa mtoto mchanga, akaambia unalia sana, akasema namdai, ilibidi apigwe mikwaju. Hii ndio shirika letu la nyumba. Kumbe mtoto mchanga kwanza azaliwa kafa sana mdai. Kwa nini viongozi nchi hii washaitumikia leo kwenye nyumba wanaondoshwa? Tukija tukataja hapa hawatoshi. Wametumikia serikali hii mvua, jua, usiku, mchana. Leo kafa, watoto wanarisi na analipa stahiki zote. Imekuwa shirika la nyumba limejikita katika mtaji tu sasa hivi. Kwa nini wahamishe watu kwa nguvu? Wale wana haki zao warisi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wana haki zao, wamerisi na analipa. Hili swala nitalihitaji maelezo kwa shirika la nyumba. Hatuoni kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwadhalisha wastaafu wetu na familia zao. Hatuoni kuwahamisha watu hivi, hatuwadhalilishi pamoja na familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba ni declare interest kidogo. Kuna barua inikuta niliandikiwa, huwezi kuamini. Naambiwa hata nyumba usiiguse. Shika nyumba anasema yake. Nyumba hiyo kashakodisha, kashakusha pesa chungu nzima. Anasema nyumba yake. Na pesa ashachukua huko. Kwa umakini wa shirika la nyumba bado hii hapa anakuambia hata usiguse nyumba. Msome padogo. Shirika kwa barua hii linauliza zoezi hilo linakusaidia kufanya hapo, linatoa onyo kwa yote anayehusika asisubutu kugusa hata sehemu ya jengo. We nani akhi? Ha? We nani? Maneno mazuri sadaka. Maneno mazuri yanatoa nyoka pangoni. Sasa shirika la nyumba, kiongozi kama huyu anaanza maneno hayo. Wapi akhi? Maneno mazuri yanavutia wateja. Kwa shirika la nyumba mkajitathmini mnachokifanya. Mnataka kuwekeza uwekezaji mkubwa, mtafute lugha tangi ya kuzungumza. Leo watu wanahamishwa kiholela, wengine zaeka. Je, tulete zaeka sisi pale watu patizama ukweli kwaje? Haya majina tusiharibu majina mengine mazuri ya viongozi. Mimi naamini Mheshimiwa Rais hawezi kukubali mwananchi wake apate shida katika nchi hii. Kwa nia njema tumeona kuna mpango mzuri wa kujenga majumba, tumeona Kilimani, jambo la kusifia. Watu wanaona sasa hivi pazito, lakini baadaye wataona faida yake. Baada hapo tunategemea Michenzani. Yote kutaka kuleta maendeleo. Rais huyu kafanya maendeleo kwa muda mfupi sana. Lazima tukiri. Tukiri, haijawahi kutokea historia hii. Sizungumzi kwa kutaka kujipendekeza kutafuta unaibu waziri, hapana, wala waziri. Rais kafanya, tumeyaona. Lakini viongozi wamekuwa wao wana pembe zimeota mbili hivi juu. Kiburi cha nini? Pindipo Mheshimiwa Rais akaja kukutana na nchi hapa, pataja fumuka na mingine. Na Mheshimiwa Waziri, nikuombe wa Ikulu, sisi beki moja tunamhitaji Mheshimiwa Rais tukutane naye. Kwa fungu hilo umezuia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kufahamu lini sheria ya mahakama ya ardhi italetwa kufanywa marekebisho. Sheria sasa haiwezi kutatua utatuzi wa migogoro kuanzia ngazi za chini kabla ya kufikia mahakamani kama unavyofanya kwenye migogoro ya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazuia fungu jingine P02, naomba liandikwe. Usimamizi wa ardhi. Naanza na mahakama ardhi katika malipo ya SSS. Mheshimiwa Waziri, hawa ma SSS wanapewa 20,000 nauli yao, wanatoka mbali. 20,000 kwa kutwa nzima kuendesha, Mheshimiwa Waziri, hizi ni kidogo. Na mahitaji yao. Na hakuja mmoja, sheria nasema kesi iahirishwe. Kwa hili kidogo wafikiriwe. Wakati huu kwa 20,000 na nauli na kutwa kidogo. Hili mliangalie Mheshimiwa Waziri. Hawa wazee ni muhimu sana katika mashauri ya kusikiliza kesi. Hapa Mheshimiwa Waziri, nitaomba mahitaji, maelezo. Kuna utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kwenye randama inaonyesha mwaka 25-26 migogoro iliyotatuliwa ni 73. Lakini mwaka 26-27 tunategemea kutatua migogoro ya ardhi 200. Sasa napata wasiwasi kuwa migogoro hii inaongezeka badala ya kupungua. Kwenye maelezo yenu Mheshimiwa Waziri, haya hapa nazungumza kwa lugha nyingine kidogo ya chini, akiwa waziri na mheshimu. Nataka kufahamu tumefeli wapi mpaka mgogoro wa ardhi inaongezeka badala ya kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye P03 nalo nazuia maendeleo ya makazi. Katika kifungu hichi nataka majibu ya maswali yafuatayo. Kwa nini hatuna mpango wa ujenzi wa miji yetu? Njia za kufikisha miundombinu mpaka tuvunje sasa. Tunataka kujua wizara wanavyo master plan ya mji wa Zanzibar. Ujenzi wa mji mpya nayo pia haipo sawa, mji mipya lakini imepangwa vibaya. Nauliza Wizara ya Kilimo kuhusu mashamba ya ardhi yenye rutuba zinazokatwa viwanja. Hili nilizungumza sijuzi, si muda mrefu, kama wiki moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili wizara, sitaki kutumia lugha kubwa, waliangalie, sio kama anachangia, hili waliangalie. Waliangalie kwa uzuri kabisa eneo la ardhi na eneo la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kunako kamisheni ya ardhi. Hili niombe sana Mheshimiwa Waziri kwa lugha nyepesi kabisa, wanawake dada yangu, viwanja mnapotaka kufuta maeneo kama Tunguu na kwingineko kama Makunduchi, hebu lifikirieni kabla ya kufuta. Kuna watu mle viwanja wana hati zao na wameweka benki kuendesha maisha, na wengine ardhi ni mali sasa hivi, tusidanganyane. Kwa value aliyofanya Mheshimiwa Rais kujenga njia, sasa hivi viwanja vyote vimepanda bei, na ardhi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni ndogo. Hapa tupongeze sana Mheshimiwa Rais kujenga njia, viwanja vimepanda bei sana sana. Kwa hili Mheshimiwa Waziri, ni kuombe viwanja hivi mengine miundombinu hakuna, huwezi kumfutia mtu kiwanja. Hili mliangalie. Huko mbele tuna mpango wa ku reclaim bahari, ardhi imekuwa ndogo, mtu kashachukua ardhi ile kakopea benki. Wengine wanaogopa kuweka pesa benki, ni riba. Ardhi ile inakuwa value yake. Mwangalie kama kufuta, mwangalie Mheshimiwa Waziri kwa lugha ya unyonge na upole kabisa, mwangalie maeneo ya pwani walotia makuta watu. Wewe mnyonge ya nchi hii, mshahara wenyewe haujakaa sana laki 5 unategemea karisi kwa babake, ana mpango wa kujenga, ndio rasilimali, ndio alama yake mtu, ndo kwao. Hivi hii muliangalie kama kule kwetu Makunduchi, muangalie hili, mliangalie kwa jicho la huruma kweli kweli. Hili naliomba kwa heshima dadangu. Mzanzibari kumfutia kiwanja kwa kweli sijui tuseme lugha gani, haliko sawa, halijatendwa haki. Hili tuliangalie. Ndio mchangiaji wa mwanzo Mheshimiwa, hili wananchi wetu wanyonge nchi hii. Mtu kiwanja chake cha mita 200 300 anafanya biashara ya mandazi au mabobwe au manda, kakopea benki, ile ndo value inapanda kuliko kuweka pesa benki. Kwanza kuweka pesa benki faida pengine ndogo, na kuna interest, na interest ndo moto wenyewe. Mheshimiwa, jingine kuna lizi, hili mliangalia. Kunako lizi, mtu shamba la kwao, Mheshimiwa Mwenyekiti, uenda kuambiwa lizi ulipe milioni karibu 10. Biashara unayoifanya haifiki. Je, kamisheni ardhi mko tayari kukodi nyie ile ardhi? Uliza biashara inofanywa na Mzanzibari. Sifikiri bana kwenda kupoa lizi, sifikiri kwa utaratibu huu, sijui kuna sheria hiyo, Mzanzibari kwenda kupoa lizi. Muangalie ile biashara inakuja kufanywa pale ndio kutozwa kodi, lakini huku ardhi unamkodisha. Halafu baya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushapoa hiyo lizi leo, hata hujapanga mpango, ZRB wanakusubiri, wanavuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandishi ya Kiarabu kaandika, unavutia tumboni kwako tu hivi. Yanakuja tumboni kwako, unavutia kwako tu. Hii hali iko sawa? Hichi chombo ni mdomo wa wananchi. Hichi chombo ni mdomo wa wananchi. Leo unapoa lizi, hiyo bei unaopewa, hoji kwanza biashara gani unaenda kufanya? Kweli ardhi ni mali ya serikali, lakini serikali ingekuwa bila kuwa wananchi. Ili tufike tuliangalie Mzanzibari kwenda kupoa lizi, Mzanzibari sasa kindaki ndaki kwenda kupoa lizi haliko sawa. Biashara inakuja kufanywa pale ndio unaweza kuichaji, na inalipwa zaidi ya kodi 3 au 4. Hili Mheshimiwa Suala hili lina gharama kubwa sana, mliangalie. Sio kila pahali kodi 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 kodi. Kodi nyingine tunaziacha wenyewe ndani, kodi nyingine tunaziacha nyingine. Katika hii mifumo kuna pesa za kodi chungu zima zinapotea. Leo ardhi unakodishwa ambayo ya kwenu mwenyewe kwa milioni 10 mpaka 12, na biashara yenyewe hujui kama biashara gani unaenda kufanya. Hiyo biashara yenyewe ufikirie, hujaanza biashara za na kutafuta. This is too much. Tufike, lazima tuone mipango. Serikali ndio watu, watu ndio serikali. Lazima tuwe na huruma na wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezuia P01, P02 na P03. Tukaangalie kwenye shirika la nyumba kuna uwekezaji mkubwa, tuwe na lugha nzuri. Mkurugenzi wetu ana jina zuri, Sultani, jina kubwa sana, jina kubwa sana.
Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Asante, shukrani.
Asante sana kwa mchango wako mzuri Mheshimiwa JAKU Hashim Ayubu, mwakilishi wa wananchi jimbo la Paje. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mahmudu Shineni Ali. Hayupo. Naomba nimkaribishe Dr. Nasra Nasoro Mohamed, mwakilishi nafasi za wanawake kwa ajili ya kuchangia. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirekebishe jina langu ni Nasra Nasor Omar.
Samahani, kumradhi, asante sana. Samahani kwa hilo. Samahani Dr. Nasra Nasoro Omar.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami.